Naam, kama bado hujasubscribe nakukumbusha usisahau kusubscribe katika chaneli yako pendwa ya Tiba za Asili TZ. Naam, leo kwa mara nyingine tena tuendelee na darasa la tiba za asili. Leo tupate faida kwa mmea wa lufyambo au msipo, kama unavyoona katika hiyo video yako, hiyo picha ambayo unaiona ndio inaitwa lufyambo au msipo. Ni ule mmea ambao ukienda porini unakuta una kitunda kidogodogo, alafu kinakuwa kina rangi mbili, kina rangi nyeusi na kina rangi nyekundu, ambavyo Wamakonde wanakuwa wanavitumia tumia. Na tupate faida kadhaa za mmea huo kitiba. Na faida ya kwanza kabisa, labda kama unahitaji yani uwe mtamu kwa mpenzi wako, yani akuone mtamu kuliko wanawake wengine wote, au wewe mwanaume unataka uonekane mtamu kuliko wanaume wengine wote. Cha kufanya unatakiwa uyachume hayo majani yake. Ukishachuma unachanganya na sukari au na asali. Baada ya hapo ukishachanganya unakuwa unapaka kama wewe mwanaume kwenye dhakari. Ukishapaka basi mambo yanakuwa mazuri zaidi, na mwanamke pia na vile vile unapaka. Kwa hiyo unatumia hivyo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, mambo yanakuwa mazuri zaidi, unakuwa unaonekana mtamu maradufu dawa hiyo. Na ila dawa hii maana yake pale kabla kufanya ndo natakiwa upake, baada hapo ndo nafanya, ndio kama hivyo. Maana yake hiyo inakuwa kila siku kila siku na utaka kufanya ndio kuwa unapaka, sio labda saa ingine umepaka siku moja, siku zingine unafanya hivi hivi, basi dawa hiyo ladha inakuwa kama za kipindi cha nyuma tu. Maana yake hii yani unatakiwa kila unavyofanya unatakiwa unapaka, kila unavyofanya unatakiwa unapaka, ndio iko hivyo. Naam, pia faida ya pili ya mmea huo wa msipo au jina lingine wanauita nyamkandanga, lufyambo, yote ni majina yake ya mmea huo. Pia ni mvuto wa mapenzi, na kwa wale wanaosumbuliwa kwa ishu za mapenzi, unaweza tukatumia majani yake hayo ukapulula ukaanika na ukayatumia unga wake, ukatanga ukachunga unga wake, basi unga huo kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utautumia. Unga huo ndugu yangu utautumia kuchoma kwenye kitezo cha moto asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu Muumba, mambo yatakuwa mazuri zaidi. Na pia vile vile dawa hiyo ina uwezo wa kusafisha.